Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Chairlady ama Susan Elian. So guys, kuna watu wanataka kuchanua. Kuna hawa watu wenye mnakuja Kenya and then mnakuanga mumetamani sana kudate like wazungu. Kuna hawa watu wa kudate wazungu. And then the only way mnaweza meet hawa wazungu, some of you believe that ni through social media ama through dating apps, okay? Kuna hii kawizi kametokea Kenya saa hii. Najua watu kadhaa wamekuwa victim of hizo ujinga za kuibiwa hivyo. Unakuja huku and then wanaume wa Kenya guys, kuna hawa wanaume wanapenda sana kukulia team strong pesa. Unapata mwanaume hataki kazi, anakaa tu ategemeange mwanamke ako Uarabuni ama Saudi Arabia. Kwa ufupi, juu ni Saudi Arabia tu tunatumikanga vibaya. Kitu hawa wanaume wanafanya siku hizi, wanachukua picha ya wazungu, picha za wazungu, they join my dating apps, but wako huko for business, okay? And then wanajuanga the only way you will believe that unaongea na mzungu ni by maybe ku have a video call na huyo mtu. So akichukua zile picha, atachukua picha mpya. Kuna hii app yenye imetokea saa hii, hata WhatsApp. WhatsApp saa hii ukiongea unaweza weka sura ya mtu mwingine. So ukiongea na ule mtu kwa video call, atatumia hiyo app ambayo ni ile picha inaongea, picha ya mzungu ndo inaongea. So utakuwa na conversation na mtu, utaona tu unaongea na mzungu but ni picha ya Mwafrika unaongea na ya Mkenya na ya mtu maybe mwenye unajua ndo unaongea naye. Utaongea na huyo mtu, mtaongea, mtafanya nini, sijui mtaplan ma date, sijui nini, you will plan, you will have plans with that person, venye mtaishi, venye mtameet, sijui nini, vitu mingi. Nakumbuka hapo nyuma niliwafanyanga story ya kuelezea venye wasichana walikuwa wanachukuliwa airport and then anapelekwa kwa BNB na mwanaume and then anaibiwa, okay? Saa hii bado wanafanya hiyo kitu, but wanatumia picha za wazungu because wanajua a lot of girls wako after wazungu. Okay? Utaongea na mtu kwa video call, unaona ni mzungu kabisa anaongea, but si mzungu, ni picha inaongea. Kuna hiyo app, I don't remember the name. Ni picha tu inaongea, lakini picha ya mzungu. Utakuwa unaongea naye, unaona tu ana move, mdomo ina move, mnaongea, "I will be coming to Kenya, I don't know." And then hawa watu unauliza, "When are you coming back to Kenya?" Atakuchunguza akili yako ujue unatoka Uarabuni lini. Ajue like wewe mwenyewe unatoka Uarabuni lini. Ile siku wewe unatoka Uarabuni na yeye anakuambia, "I'll be coming to Kenya next week, next month and this and that. I want to meet you. I'm coming there for this and that." Vitu mingi mingi. Ile siku utafika Kenya, umeet na huyo mtu, probably ni hata kukuja airport, my friend, utaibiwa hadi watu wenu watashangaa. Yaani hata shetani ataogopa. Manake ni mtu black, atakuchukua and then akikuchukua kwa gari atakwambia aje, "I've sent someone to bring you, I've sent my driver." Atakuwa, you will have a video call. "Niko kazi, niko busy, so ukifika airport nitatuma driver wangu akuchukue akulete place niko." Mtu atakuchukua pale atakwambia aje, "Nimetumwa na fulani na mzungu fulani anaitwa hivi hivi, nikupeleke mahali anaishingi." Mahali anaishingi ni kumaanisha anakupeleka kwa room, kwa BNB. BNB akikupeleka huko ndani, wenye hamjui BNB, lakini watu wengi mnajua ni room za kukondisha hizo mahoteli, sijui ni maronji na ndono niziite aje, hata kupeleka kwa BNB. Mwenye atakuja kwa airport akikupeleka, utapata kule ndani wako watu watatu, ni watatu ama wawili. Ukiwapata kule ndani, first of all utarepiwa. Kama ni mwanamke umetoka Warabuni, watakurape. Second, watakuibia everything you have. Na kenye utafanyiwa hapo kwa hiyo room, utapeana hadi pin na hata pesa ziko kwa akaunti yako utatolea huyo mtu juu itakuwa the matter of life and death. Ni mali unaweza uliwa anytime. So if you're out the side there, uko into dating sites, uko into white men, kindly, kindly be careful. Mimi naona watu mkijoke sana, be careful. Sai Kenya watu wanafanya anything kupata pesa. Anything kupata pesa. So just be warned. Mi nimeona mtu ameibiwa through that shit. Hadi I imagine kama aliibiwa. Unaongea tu na mtu hivi kwa video call, ni mzungu. Ni mzungu juu ni picha inaongea, si mtu real, ni picha inaongea. Hiyo ni vitu zimetokea juzi juzi, ni technology tu, picha inaongea. The same way naweza chukua kichwa yangu niweke kwa mwili ya mtu mwingine, ama nichukue mwili yangu niweke kwa kichwa ya mtu mwingine. Hivyo ndo tu ana switch. Kichwa peke yake ndo inaongea. Watatumia picha za wazungu na kumbe ni mtu mwizi tu ako within Kenya anataka kukuibia. Be careful guys. If utakuja Kenya, kindly Kindly, I'm begging you, jifunzeni kwanza kufikanga nyumbani, jifunzeni kuchukuliwa airport na watu mnajua, jifunzeni kuchukuliwa airport with the people you trust and you know very well, you know them very well. Wacheni kuchukuliwa tu by anyone, anaweza kuchukua airport, anyone anaweza sijui kupeleka sijui. Don't be like that. Usikuwe desperate. Desperation inafanya wanawake waibiwe hii Kenya na hawaongeangi. Utaona mtu alitoka Gulf amenyamaza, haonekanangi, sijui alidisappear, sijui nini. Wengine unapata mtu alirudi Warabuni bila wengine wanaibiwa hadi mapassport. Be careful. Mi mwenye najua saa hii, though amesema nisimseme ni nani, aliibiwa hadi passport, aliibiwa hadi simu na ndo ilikuwa na tiketi ya kurudi. Sasa hii ni kwenda kutafuta venye bosi wake atamtumia hiyo tiketi tena kwingine, na hata akitumiwa passport ishaenda. Kupata passport sasa yenye imepotea ni do na ameibiwa. Just be careful. If imagine kuna kitu guys natakanga nawaambianga na sijui kama watu mnasikianga. Kama umekaa Uarabuni for 2 years without a man. Imagine kukuja Kenya vacation ya 3 months unaweza kaa, 2 months unaweza kaa. Ama kukuja nyumbani kwenu ukae for one week, utamake hiyo, haitafanya ukufe, utakaa. So be careful, be you, don't trust anyone. Don't trust anyone. Watokeni kwa madating apps, wacheni kuamini watu wa dating apps, especially hawa wazungu. Okay, thank you so much for watching. Kindly make sure you subscribe. Bye.